Red card kwa sheria ni ukicheza foul from behind ni red card, lakini mazingira ya mechi ya fainali alafu kulikuwa kuna viashiria kama mpira kama umeguswa kidogo, yani ilikuwa red card nyepesi sana.
Okay.
Yani unavyoambiwa mchezo wa fainali red card inabidi red card kweli, lakini
Kwa red card ya kuua.
ilikuwa very easy, yani kwamba
Kwa ukicheza vingine hamna shida.
yani referee katoa red card nyepesi.
Kwa maelezo yako hata kwenye finali penalty ya dakika ya kwanza hataki kutolewa.
Inatoka, lakini red card ile nyepesi mambo kile.
Kwa hiyo taka Kagoma angevunja kabisa.
Yani mwamuzi alikuwa anasubiri tu tukio la kumpeleka nje ule Kagoma.
Ndio. Na wakati huo ashakuwa na kadi ya njano.
Ndio nasema sasa, umeona hata kuonya hajamuonya. Kwa sababu alikuwa na njano, kuna nafasi pia ya kumuonya mchezaji, lakini yule hakumuonya hata na kitu nani, hata sehemu moja.
Okay. Okay.
Umeona, kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anajua umuhimu wa yule mtu, kwa sababu unajua Kagoma Ambokile mechi ya kwanza kule, yule ni mtu ambaye pia aliwasumbua sana kwenye kulinda. Kwa hiyo wale wenzetu walivyo wanajua wache key player akina nani.
Ndio. Sawa. Ameandika ujumbe anasema aitwa Bosco Mwanisongole. Mpira sio kamati za ufundi uwanjani. Hussein Balozi nimekuona. Kidumetok, sema majina mengine. Shukrani sana Zawadi Mwaikuju nimekuona eSports na apata vizuri sana kutoka Green City Mbeya kuhusu swala la Simba kukosa ubingwa, wanakosa ubora kwenye baadhi ya maeneo. Ameweza kuandika huo ujumbe wake. FM John yeye ameandika ujumbe anasema anatufuatilia vizuri sana kwa hivi sasa, walikuwa wanabakisha kombe hapa.
Nafikiri Ambokile katika game plan mchana nilikuwa na Maziku, nilimwambia kwamba mimi naona ili Simba na Fadlu Davids aweze kuwini kwenye plani yake leo, nilikuwa naona kabisa nafasi ya Mutale kuanza, na katika vitu ambavyo nilivizungumza ndio na kwa asilimia kubwa sana vimetokea kwa Joshua Mutale pamoja na Steve Desse Mukwala mbele kama mshambuliaji, na nyuma hapa nilikuwa nimependekeza waanze vile vile Chamu pamoja na Chemalon.
Yes.
Kwa hiyo katika vitu ambavyo hata mimi nilikuwa nafikiri kwenye akili yangu muda mchache tu ndo nilitoka kuvizungumza hapa, na asilimia kubwa kafanya hivyo hivyo, kwa sababu faida ya Mutale nilisema kwamba atamuwala sana Kamara yule midfield wao namba 6, ambaye katika mechi ya kwanza ndo mtu ambaye aliwapa sana shida.
Shefondo Malone.
Sasa na midfield wa chini akiwa ana enjoy anapiga sana pasi akiwa free, maana yake hawafanyii pressing, hawamuwala.
Yeah.
Na nikasema wasiwe wanawaachia Berkane mpira hata sekunde 30 kukaa nao, wawapress, wapige pressing waweze kuwanyang'anya. Kwa hiyo hilo nafikiri kwa vitu vingi na hilo walilifanya. First half ilikuwa bora sana kwa Simba Sports Club. Walifanya pressing, waliwanyima Berkane uhuru wa kukana mpira muda mrefu.
Yeah.
Nilizungumza hapa kwamba timu za kaskazini zilivyo wakiwa ugenini na wao ni watu ambao wanakosa confidence ukiwapiga pressing, na washabiki pia wakiwa wanapiga mayowe nao wana mchecheto vile vile kama wewe ukiwa away kwao.
Yeah.
Na Berkane pia hizo waga wanaitika. Ndio maana timu nyingi za kaskazini zinaogopa sana kucheza na Simba kwenye hali hii, kwa sababu wana hiyo, wanajua Simba na washabiki ambao wana uwezo wa kuwapa pressure hata wao pia wakaweza kuingia kwenye mchecheto. Kwa hiyo tuliona first half mpango wa mwalimu ulikuwa safi kabisa wa kumwanzisha Joshua Mutale kwenye eneo la ushambuliaji, kumwanzisha pia Mukwala mbele defense line, pressure waliipiga vizuri.
Ndio.
Kama angekuwa makini Shomari Kapombe, manake mpaka half time Simba walikuongeza 2-2, kwa sababu nakumbuka alikosa goli la wazi kabisa.
Alikosa goli la wazi kabisa.
Shomari Kapombe wa movement ya goli lao zuri kabisa kutoka kwa Budo, kile ambacho alitarajia mwalimu kutoka kwa Budo.
Nzuri kabisa.
Kwa sasa hivi ni mchezaji ambaye anaonekana ana impact katika eneo la ushambuliaji kuliko wachezaji wote. Mchana nilimwambia Maziku kwamba katika mechi ile ya kwanza ya kule Mutale kacheza dakika chache, lakini ndo mchezaji alikuwa na impact kuliko wote, na nikasema mwalimu yoyote makini lazima mchezo wa leo atamuanzisha, na kwa kazi ambayo anaifanya Kamara ni mtu kama Mutale ndo anatakiwa kwenye kumplace akiwa na mpira pia kumsumbua.
Kuliko wote ndio. Ndio. Sawa.
Unajua namba 6 ili awe bora manake yeye asumbuliwe.
Salum, kwenye press kuelekea mechi, kocha wa RS Berkane aliweka wazi kwenye hii mechi tuna uhakika tuna uwezo wa kupata goli moja. Nini alikiona kwenye defenders wa Simba Sports Club na kuweza kuzungumza kauli ile kwamba defenders wa Simba wana mapungufu na kwenda direct kwamba ana hakika watapata goli hata moja la wi?
Na amelipata.
Nafikiri yeye aliangalia mchezo wa kwanza, aliona walikuwa wanafanya mistake nyingi sana mabeki wa Simba.
Sawa. Ndio.
Hasa hasa alivyoanza Hamza pamoja na Chamu, lakini alivyoingia Chemalone ilionekana wako solid. Sasa yeye nafikiri alikariri kujua kwamba zile mistake ambazo walizifanya siku ile inawezekana tena wanaweza wakazifanya pia kwenye mchezo wa leo. Lakini mimi niwe mkweli tu kwa mabeki ambao wamecheza leo, kwangu mimi wamecheza vizuri sana. Well done mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Kwa sababu hata goli lenyewe walilolipata wao wakati huo wako tayari wako pungufu, alafu dakika za mwisho mwalimu tena akafanya sabu ambazo unaona kabisa wako nusu, bado tena akazidi kuongeza watu wa mbele, kapunguza mabeki.
Okay.
Goli lenyewe lilikuwa ni mistake binafsi tu ya Valentin Nouma ambayo ilikuwa anataka kuokoa akapigwa bambi. Kwa hiyo pia tu kuna baadhi ya sabu nafikiri alizifanya kama kwa kupaniki. Kwangu mimi Fadlu Davids sabu ya kumtoa Joshua Mutale nafikiri haikuwa poa, haikuwa sawa sawa, na hata sabu ya kumuingiza Ateba pamoja na Valente zile pia ziliweza kupunguza kitu, kuna spidi fulani ilipungua.
Yeah.
Kwa hiyo sabu nafikiri pia ukiacha red card ambao wamepata, sabu pia hazikuwa poa.
We red card kwa Yusuf Kagoma umeionaje? Ilikuwa ni sahihi?
Red card kwa sheria ni ukicheza foul from behind ni red card, lakini mazingira ya mechi ya fainali alafu kulikuwa kuna viashiria kama mpira kama umeguswa kidogo, yani ilikuwa red card nyepesi sana.
Okay.
Yaani unavyoambia mchezo wa fainali red card inabidi red card kweli, lakini
Kwa red card ya kuua.
ilikuwa very easy yani kwangu,
Kwa ukicheza vingine hamna shida.
yani referee katoa red card nyepesi.
Kwa maelezo yako hata kwenye finali penalty ya dakika ya kwanza hataki kutolewa.
Inatoka, lakini red card ile nyepesi mambo kile.
Kwa hiyo taka Kagoma angevunja kabisa.
Yani mwamuzi alikuwa anasubiri tu tukio la kumpeleka nje ule Kagoma.
Ndio. Na wakati huo ashakuwa na kadi ya njano.
Ndio nasema sasa, umeona hata kuonya hajamuonya, kwa sababu alikuwa na njano, kuna nafasi pia ya kumuonya mchezaji, lakini yule hakumuonya hata na kitu nani, hata sehemu moja.
Okay. Okay.
Umeona, kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anajua umuhimu wa yule mtu, kwa sababu unajua Kagoma Ambokile mechi ya kwanza kule, yule ni mtu ambaye pia aliwasumbua sana kwenye kulinda. Kwa hiyo wale wenzetu walivyo wanajua wache key player akina nani.
Ndio. Sawa. Ameandika ujumbe anasema aitwa Bosco Mwanisongole. Mpira sio kamati za ufundi uwanjani. Hussein Balozi nimekuona. Kidumetok, sema majina mengine. Shukrani sana Zawadi Mwaikuju, nimekuona eSports napata vizuri sana kutoka Green City Mbeya kuhusu swala la Simba kukosa ubingwa, wanakosa ubora kwenye baadhi ya maeneo. Ameweza kuandika huo ujumbe wake. FM John yeye ameandika ujumbe anasema anatufuatilia vizuri sana kwa hivi sasa. Walikuwa wanajaribu kumfukuza.